Yes, baada ya mechi ya Matongo FC pamoja na Woods FC, Woods wamekuwa nyumbani. Uwanja wa Tombe Primary ndio kumekuwa kichinjio kwa siku karibu 4 ambazo zimepita. Woods kwa saa hii wamepigwa mechi moja, wameenda draw tano na wameshinda mechi nane. Wewe kama mlinda lango, mmepigwa hatua zipi ambazo zimewafanikisha kufika hatua hii mkienda first leg?
Mi kitu ya kwanza naweza sema shukrani kwa management ya team vile wametupush kutoka day one mpaka saa hii. Tumekuwa na run poa, though game zetu za away zimetulemea. Tukianzia season tumepiga draw away game tano zikifuatana. So ilikuwa challenge, but tulienda tukakaa kama team tukashughulikia na tulirudi kwa winning streak yetu ya away game. Tulishinda game mbili zikifuatana zenye tulikuwa nazo last two games tuliwin. So hii imekuwa game yetu ya kwanza nyumbani tumepiga sare.
So going forward, hii tactic imewasaidia sana kupata sare, maana hadi dakika ya 93 bado mlikuwa chini bao moja. Hii transition ya coach, does it mean like ni ile uhusiano mzuri kwenye training ama imekuwa vipi?
Mi kenye naweza sema chemistry ya team. Hii ni timu yenye tuna train pamoja na ni timu yenye tumetoka place tu moja. So ni vijana tumegrow tukuwa pamoja. Ndo I think game zetu zote hazijakuwa ngumu kucheza hata kama tuko chini. Juu hii ni game yetu ya nne tunatoka chini tunarudi kwa game. So ile chemistry tuko nayo kwa team, kujipush, kuaminiana ndio imetupatia hiyo bao the last minute.
Ya, nimeona attacking yenu imekuwa mzuri sana ikizingatiwa kwamba mlifanya subs ambazo kidogo niliona weaknesses midfield. So going forward, mkienda mid season, maana kutakuwa na signings, a lot of signings. Mna plan ya kujaza midfield ama hiyo ni plan ya management na coaching staff?
Okay. Hiyo ya kujaza ama kusign new players, hiyo ni kazi ya management. Kitu yenye naweza ongelelea kwa game ya leo, hiyo changing yenye coach amefanya. Alibadilisha hata formation tukabaki sasa tulikuwa tuna defend watu watatu tukiattack wing sasa. So hiyo ndio ilitusaidia tukarudi kwa game, momentum yetu ikarudi ikakuwa high, ndio maana tumepata bao.
Second leg, una expect kukuwa na clean sheets ngapi?
Second leg kwanza, kama majaliwa ya Mwenyezi Mungu, naomba hata kupiga clean sheet zote za hizo game 14.
Wow. It's a good motivation na kujiencourage wewe mwenyewe. So huyo ndo kipa ambaye ako na tajriba sana, amechezea timu ya Ekerubo Golden, mshamuona huko, kacheza zake Mofo, katoka pala akaenda kule Limuru, tena amerejea nyumbani. Kwa hivyo tu expect tuanze kuhesabu come next leg, tuanze kuhesabu clean sheets hapo. Natumai tutakuwa tunaendana nanyi sambamba sambamba. All the best, goalkeeper.
Nashukuru.
Thank you sana mnasa video.